Yesu alizaliwa katika mpango wake Mungu, na njia za Mungu hakuna anaweza kuzibadilisha. Wewe vile umeokoka na kukaa ndani ya Bwana, makusudi ya Mungu katika maisha yako hakuna awezaye kuyabadilisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Makusudi ya Bwana katika maisha yako haibadiliki, haizuiliki. Na kwa hivyo Herode akatumana, na maandiko inaendelea kusema ya kwamba baada ya hiyo, maana hao mamajusi walipoenda mahali pale, malaika wa Mungu aliwaona, akawaambia msipelekee Herode habari hii, maana ana nia mbaya na huyu mtoto amezaliwa. Sijui ni kwa nini Herode amefadhaika ni mtoto amezaliwa kama wale wengine. Ni kwa sababu Yesu alikuwa wa kipekee, alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo alifadhaisha Yerusalemu mzima, na wakawaambia mkimuona mahali amezaliwa nami mniambie, pia nami naenda nimsujudu. Lakini hawakurudia. Malaika akawaambia msiende huko, maana Herode ana nia mbaya na mtoto huyu anataka kumwangamiza. Wakarudia nchi nyingine, wakaelekea kwao East Iraq. Na maandiko inasema ya kwamba Herode akaghadhabika, akasema ya kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 na chini wamalizike, wauawe. Yo katikati ya hao watoto 200 Yesu awe among that, awe katika hayo kiwango, katika hiyo kikundi pia naye hauawe. Lakini haikuwezekana, watoto waliuawa, Yesu hakupatikana. Mariamu na Yusufu walifunga safari wakaelekea Misri na walirudi huko wakati Herode alipokufa. Ndio Herode, ndio Yesu walirudi. Sasa nauliza, maana ya sikukuu ni gani? Tunamsherehekea Yesu ambaye alitabiriwa, amezaliwa, amekuwa dunia hii akahubiri injili ya Yesu ya Mungu 2.5 years, akamaliza akaenda msalabani, akamaliza kazi na akaenda juu mbinguni. Tunamsherehekea yeye aliyezaliwa. Kuna watu wanapanga kama siku ya 24 wanaenda kukesha, maana Yesu mtoto anazaliwa. Na wakumbusha kwamba Yesu alizaliwa 2024 years ago. Alizaliwa. Tunasherehekea kuzaliwa kwake kwa miaka 2024 akiwa amezaliwa. Swali ni kwamba tunaposherehekea sikukuu hii ya Yesu Kristo, tunaisherehekea vipi? Ama ina maana gani kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo? Sisi ambao tumeokoka, maana yake ni kwamba tunapofikia ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni kuanza kujiangalia ndani ya mioyo yetu, tunakaa namna gani? Maana maandiko inasema ya kwamba alizaliwa katika hori la ng'ombe. Swali yangu asubuhi leo ni kuuliza, tunapoenda kusherehekea Yesu Kristo kuzaliwa kwake, Yesu umemweka mahali wapi ndani ya moyo wako? Yesu amekaa mahali wapi ndani ya moyo wako? Wageni, tunaambiwa wageni walijaza ile nyumba za kulala nafasi ya kupatikana. Habari ninaye leo ni kwamba tunaondoa wageni wote ndio Yesu apate nafasi ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mambo gani yanakaa ndani ya moyo wako unaposherehekea hii Krismasi? Unakuta kwamba haina maana, maana kuna wageni wengi wanakaa ndani yako, ya kwamba huyo Yesu apate nafasi nzuri katika maisha yako. Jumbe ni kwamba tunaondoa wageni wote, kinyume na vile iliyotendeka. Wageni wakajaza hiyo chumba. Tunasema sasa tunaondoa wageni wote, yo Yesu apate nafasi ndani ya maisha yako. Unapoenda kusherehekea Krismasi hii, Yesu aumbike ndani yako, ya kwamba unasherehekea ukijua yeye aliyekufa akafufuka ako ndani yako. Yaani sikukuu hii ina maana. Bwana asifiwe. Sio kula na kunywa, lakini sio mbaya kula na kunywa. Hata naambia mke wangu apike vizuri kuku na chapati na kila kitu, na masoda za kila aina, kachumbari, mlo iwe sawa. Hiyo ni nzuri. Lakini ndani ya moyo wangu, huyu mfalme Yesu si mwana mfalme huyu, anakaa mahali wapi ndani ya moyo wangu? Anakaa mahali wapi ndani ya roho yako? Vema, tuangalie wapendwa, maana watu wanaingia katika hii mtindo wa kusherehekea, na watu wanasherehekea. Siku nyingine nilikutana na wazee tukiwa na kijana alikuwa rafiki yangu sana, tukakutana na wazee wamekunywa pombe siku ya Krismasi, wanasema wanasherehekea Krismasi. Nikawasimamisha. Nikauliza ni nini? Anambia tunasherehekea Krismasi. Nikauliza maana yake unaijua? Nikamwambia kama ingekuwa hali yake inafuatwa, hii mnafaa kufungwa jela miaka nyingi, kazi gumu na viboko. Maana ya sherehe ya Krismasi hamuitambui na hamuijui. Mumeokoka? Hapana. Hamuna ruhusa kusherehekea Krismasi, maana hamjui ni ya nini. Mnavaa na hatia, mnavaa kushtakiwa na kufungwa, kazi gumu na viboko. Haleluya. Sisi ambao tumeokoka ndio tunasherehekea Krismasi hii, maana Yesu ametuokoa. Na wote nikwambia kwamba huyo Yesu, nikwambia alifadhaisha Yerusalemu mzima wakati walipomuua msalabani Kalvari. Nataka kuanzia ukuu wa Yesu. Alipokata roho akakufa, maandiko yanasema ya kwamba yeye ndiye nuru ya dunia. Hata jua likosa nuru, kukawa na giza, maana nuru ya dunia amekufa. Kwa hivyo wewe sio mwana, wewe ni mfalme aliye ndani yako. Mweke mahali pazuri, tembea na yeye. Unajua Krismasi watu wanatoka mbali mbali, wanakaa Kisumu, Mombasa, Nairobi, wanaelekea nyumbani. Na huko nyumbani unakuta kwamba kumeitwa mganga, maana watu wanakutanaga mara moja kwa mwaka, akuja tengeneze hiyo mboma. Na wewe umeokoka, wanapofanya wewe unaingia tu ndani katika hiyo kikundi. Pendwa, toka huko, wewe si wa huko. Bwana asifiwe. Wewe si wa huko, wacha washerekee wangangwe na wanganga wao. Wewe unakaa na mfalme wa wafalme ambao ni Yesu Kristo. Kaa kando na mambo kama hayo, maana wewe si wa ukoo huo, wewe ni wa ukoo wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na tunakaa kitofauti, maana tumeokoka. Yesu aliponiita, jamii yangu haikuhusishwa, na hata hawakusikia, hawakujua. Aliita nilikuwa peke yangu. Nilikuwa nasimamia wokovu huu, iwe mbaya iwe namna gani, ninasimama na huyu Yesu. Kuwe kubaya, kuwe nakataliwa na watu wa nyumbani, haijalishi, lakini nitasimama imara nidumishe wokovu ndani ya Yesu Kristo. Sherehe ambayo tunaitwa na watu wanaalikana, huku ndio kunaandika dhambi za kila aina, maana ni Krismasi. Nataka nikuonye ya kwamba mahali ambayo Yesu hakubaliwi, sherehe zozote ambayo Yesu hakubaliki, usiingie mahali pale. Kaa kando. Tukutana Januari, unasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana ulikula sikukuu vizuri ya Yesu, ulikula sikukuu ya Yesu, ulikaa vizuri. Sikukula sana. Wakati wa kukumbuka na kuangalia kujihoji ndani ya moyo wako, unakaa namna gani? Uhusiano wangu na huyu nao msherekea huko namna gani? Unaanza kujizunguza moyo wako, ni nini ninakaa namna gani ndani ya Yesu ambaye ameniokoa? Unajua si mtindo. Siku nyingine tulifanya na kijana ndugu yangu ninampenda sana, ni mzee kama mimi. Siku ya Krismasi hiyo ambayo watu wanasherehekea, tukasema kwamba hatutasherehekea, tutafunga. Tukaanza kufunga tarehe 24. Siku hiyo watu wanasherehekea siku Krismasi hiyo, siku ya pili tulikuwa tumefunga kavu, bila kunywa, bila kula. Tarehe 26 Boxing Day, siku ya tatu, tukafungua tarehe 27. Tulikuwa tumealikwa mahali tuende tukahubiri sehemu za Makuyu. Tukafunga hiyo siku ya Krismasi yote, tukakaa tukiwa tumefunga. Mimi sisemi ufunge. Nataka tu kuonyesha umuhimu. Nataka kuonyesha kwamba sio lazima kukula sana. Tulipoenda huko katika hiyo mahali tulienda, tukafika masaa ya jioni jioni, usiku wa manane saa 11 tukaamka tukaanza kuhubiri injili ya Yesu. Usiku watu kabla hawajaamka. Tukasema saa 8 watu wakutane mahali, tukawaambia mahali tutakutana saa 8, tutakuwa na crusade mahali pale. Walikuja watu 28 walikuwa wameokoka. Wanasema ya kwamba mlipokuwa mnaomba mkasema watu wapige magoti tuombe, mimi nilipiga magoti nikaokoka. Haleluya.
Na tukafungua kanisa mahali pale. Watu 28 at a time wakaokoka, kanisa tukafungua mahali pale la Pefa Murifa. Lakini baadaye ilipeanwa katika idara ya Murang'a. Haleluya. Nakuambia unaweza sema kwamba wakati huu mimi nataka kukaa nisikie uwepo wa Mungu wakati wa Krismasi. Hiyo ilikuwa ni mimi. Bwana asifiwe. Wewe usifunge kula. Lakini jua unapokula uhusiano wako na huyu Yesu Kristo uko namna gani? Njia zako na Bwana zikoje? Yesu amelala wapi ndani ya moyo wako? Herode aliua watoto wengi ndio Yesu auawe. Mimi ninasema ya kwamba watoto wote wakufe ndio Yesu ambaki. Hallelujah. You get me? Tuwe watoto wote ndio Yesu ambaki peke yake. Watoto hawa ni akina nani? Wanaokaa ndani yetu. Unajua shetani ni muongo. Anatafuta kuua Yesu wakati wa Krismasi. Anatumia mbinu nyingi sana, twende sherehe, wewe si mbaya. Hata kwamba sio mbaya, wewe kunywa, wewe utakunywa suru soda. Sio mbaya. Na ukienda nje, ukienda kujisaidia, wanakuwekea ile kali, sijui siku hizi inaitwa namna gani? Ile inaitwa kairasi ama kuluta. Nilikuwa nasikia unaingia unakunywa, unafungwa kamba na miguu, unafungwa. Maana zaidi unakunywa na nini, unaanza kuendesha haraka saa hiyo. Kwa unafungwa na kamba. Anatafuta katika njia nyingi. Watu mnaoshirikiana wao, marafiki, wanakuingiza katika sehemu mbaya, wakuweka katika mtego wakati wa Krismasi. Pendwa, uwe macho. Mahali unaenda, enda na Yesu. Kama Yesu mahali unaenda hakubaliki, usiende roho, usiende mahali pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Imekuwa kali. Bwana asifiwe. Usiende mahali ambapo Yesu hayuko, usiende. Hata kama ni vinono aina gani, wacha sipite. Kula sukuma na ugali na useme Yesu ni Bwana. Haleluya. Maana la kwenda kujichanganya na mambo, na baada ya kuingia huko unakwama. Ukutana Januari hata una ushuhuda. Maana mtoto aliangamia, mfalme ndani yako aliangamia huko. Maana shetani Herode anatafuta njia na mbinu nyingi aangamize mtoto. Lakini nawaambia maana ya Krismasi hiyo ni kuangalia, unaanza kuangalia maisha yako wa wokovu. Ninakaa namna gani? Yesu aliyesaliwa akaniokoa, ninakaa namna gani kwake? Nina uhusiano gani maisha yangu katika Bwana yako namna gani? Unaanza kuangalia. Hata saa hii watu wanaofanya kazi kwa makampuni wanaanza kufanya returns, wanaangalia ni mahali wapi tulikosea, ni mahali wapi tulipata faida. Wanafanya masahisho ya mambo haya. Nasi kama Wakristo, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni kuanza kuangalia maisha yangu na uhusiano wake na Yesu kwa namna gani, na kutengeneza njia zangu katika Bwana. Baada ya Christmas hii inakuja inapita, lakini tunasimama wima, tulikuwa tumeokoka, tunasema Yesu ni Bwana. Tusimame zote twende mbele za Bwana. Haleluya. Tusimame zote mbele ya Bwana. Nataka uangalie dakika chache kidogo. Uangalie mfalme Yesu, sio mwana, mfalme. Umemweka wapi ndani ya moyo wako? Na kama hujaokoka, hii ni nafasi nzuri ya siku ya leo. Umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema niliokoka siku wakati wa Krismasi wa kuzaliwa, ndio nilikutana na Yesu Kristo akaniokoa. Kama hujaokoka mpendwa, ni nafasi nzuri utambue Yesu katika maisha yako. Nipatie tu wimbo tuabudu kidogo kidogo, dakika mbili tatu, tuabudu au tuende mbele za Bwana. Wa praise and worship tafadhali. Tuabudu kidogo tu, kidogo kwa kifupi. Hapo mbele za Bwana, mbele za Bwana. Uliza Bwana, ninapoenda kusherehekea, am I worthy? Ninastahili kuingia kushiriki sikukuu hii ya Yesu Kristo ambaye amezaliwa? Maisha yangu inakaaje? Mambo ni watoto gani wamenitembelea? Ni wageni wa aina gani wameingia ndani ya moyo wangu pasipo kujua? Mwambie Bwana nisaidie niwaondoe, ndiye Yesu mbaki peke yako. Rabu shaka ribabu shinti bababozai. Sande Bwana, jina lako libarikiwe. Tuombe kidogo kidogo kwa haraka.
Tuabudu kidogo kidogo. Tuende mbele za Bwana.
Tumuabudu.
Hallelujah. Asante Bwana.
Njooni tumuabudu, njooni tumuabudu Mwokozi, njooni,
Njooni tumuabudu,
njooni,
njooni tumuabudu,
njooni.
njooni tumuabudu
Oh, come, oh, come, let us
adore.
Oh, come,
Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Njooni
Njooni tumuabudu,
njooni,
njooni tumuabudu,
njooni,
njooni tumuabudu Mwokozi.
Asante Bwana. Jina lako libarikiwe mfalme. Enda mbele za Bwana. Chunguza moyo wako mpendwa.
anaweza, anaweza Bwana,
Uliza Bwana, mwambie akuchunguze ndani ya moyo wako. Ni mahali wapi, ni wageni wapi wametembea? Ni hali gani, ni hali gani katika maisha yako ambao inaweza kuwa haistahili mbele ya yeye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
anaweza Bwana, anaweza,
Asante Bwana Yesu Kristo, jina lako libarikiwe mfalme limidiwe.
Baba, utukufu wote na heshima
anaweza,
Wewe ni Mungu na kando Bwana Yesu hakuna aliye kama wewe.
ni zako. Unastahili heshima yote Jehova.
Asante Bwana kwa nafasi, asante kwa kuzaliwa kwako.
anaweza
Sifa na utukufu zikurudie Baba, maana wewe ni Mungu wa ajabu Jehova.
Asante Bwana kwa kutenda makuu. Jina lako libarikiwe na limidiwe. Wewe ni Mungu na wewe ubadiliki.
Wewe ni Mungu wa
anaweza
Asante Bwana, haleluya.
miujiza, Mungu wetu.
Bwana.
Asante mfalme, jina lako libarikiwe Bwana Yesu.
Father, we bless you and we thank you because you are mighty and you are worthy to be praised, Almighty Father.
Ninakushukuru Mwokozi, ninakuinua. Unastahili sifa, unastahili heshima. Wewe ndiye Mungu pamoja nasi.
Glory.
Wewe ndiye Emanueli, Mungu wetu. Tukuka na uhimidiwe ewe mfalme.
Once again, Father, you are able.
Asante Bwana. Katika hali hiyo, tukiwa katika hali ya maombi, pengine uko mahali hapa unasema mimi sijaokoka, pastor niombee. Unahitaji maombi ya wokovu, maombi ya toba. Unahitaji kuokoka. Uko mahali hapa, inua mkono wako mahali uko, tukusaidie umkaribie huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nyosha mkono wako mahali uko kama ungehitaji kuokoka. Asante. Asante Bwana. Baba uishie milele, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza mfalme wa amani. Asante Bwana kwa kukubali kuzaliwa dunia hii, ili Bwana kupitia kuzaliwa kwako tukapatikane. Asante kwa wokovu. Asante Bwana kwa mambo makubwa uliyaleta. Asante kwa furaha na amani ulileta mahali hapa. Wewe ndiye mfalme wa amani. Ninaomba amani yako itawale ndani ya roho za watu wako. Kama kuna mambo ambayo imekuwa imetukaba, wageni wametembea, wakaondoke kwa jina la Yesu. Yesu miliki na utamalaki ndani yetu. Asante mfalme, utukuke na uhimidiwe, maana wewe ni Bwana. Tubariki na utuongoze katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Tuseme amen.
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 Amen. Alafu nikienda kweli ni kwamba tunaanza kesi ya kwamba huu ni wakati wa kushare. Unasikia alipewa dhahabu, ufumba na manemane. Huu ni msimu wa kupeana. Vipawa zetu tusipeane. Wale pengine hawana uwezo tuwapatie kile unacho. Na pengine Mungu amekubariki. Karibisha mtu mmoja wawili, waambie kujeni tushiriki kile ambacho ninacho. Huu ni kuonyesha upendo wa Mungu. Maana Mungu alituonyesha upendo akamtuma Yesu Kristo kwa ajili yetu. Nasi tushirikiane, sisi dogo ambayo Mungu ametupa, tushirikishe wenzetu Utukufu wake Bwana. Na Bwana awabariki.